Sawa.
Yes bana, moja kati ya swali ambalo au maswali ambayo nilipokea jana, ingawa nilikuwa nipo nje na mazingira ya kazi, lakini ilikuwa kama jeshi la polisi limesema waliofanya vurugu ni mashabiki wa CS Constantine, kwa nini Simba walipe fidia?
Ah, mkanganyiko eh. Polisi walisema waliofanya ni wale.
Ehe, lakini hakuna chombo kingine ambacho kimesema Simba wamefanya vurugu.
Hakuna.
Hakuna chombo kingine kilichosema isipokuwa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imezungumzia kuandika barua ya uharibifu uliofanyika kwenda Simba na wakiwa nakili TFF ili zile gharama ziweze kufidiwa. Kwenye kubadilishana mawazo kasema ule uwanja CS Constantine sio wao ambao waliomba wautumie kama uwanja wao nyumbani.
Ni uwanja wa Simba.
Ni uwanja wa nyumbani wa Simba. Na Simba ule uwanja wa nyumbani wamechukua kwa mwenye nao kwamba bwana Exaudi, yeye hii nyumba yako mimi nakodisha, nitafanyia house party.
Rudishie ikiwa nzima.
Kwamba yeye Exaudi, kuna sofa zangu seti kadhaa hapa, kuna hivi, usichore chore ukutani, usivunje kitu.
Chore chore ukutani.
Sasa inawezekana kisa ambao umemwalika kwenye party amekuja akaligarambua humo ndani, kafanya vurugu, kavunja viti.
Akavunja viti.
Kweli polisi wamekuja, bana, tumemkamata mtu mmoja anaitwa Kisa kafanya vurugu humo ndani. Sasa mwenye nyumba Exaudi hawezi kurudi kwa Kisa kwa sababu polisi wamemtaja.
Tumdai nani?
Atarudi kwanza Kasuga, nyumba yangu,
Nyumba yangu tumdai tulimpa.
tumdai tuliyempa. Kwa hiyo inawezekana katika maswali ya kawaida watu wengi wanavyozungumza vile kwamba CS Sfaxien ndio ambao wamefanya vurugu, kwa nini? Lakini Simba wao ndio ambao waliomba matumizi ya uwanja kutoka kwa wamiliki wa uwanja ambao ni serikali. Kwa hiyo serikali wao kwa uharibifu wowote ambao utakuwa umetokea lazima waanze na Simba ambaye aliomba kuutumia ule uwanja.
Ambao ndio alipewa uwanja.
Kwa hiyo kwenye eneo la kwanza ipo simple kwa kiwango hicho kwamba Simba ndio ambao waliomba kutumia uwanja.
Waliomba uwanja.
Kwa hiyo mamlaka lazima waanze na Simba.
Wao ndio walikuwa walinde usifanywe hata vurugu.
Fanya vurugu. Na kuna kipindi ambacho serikali pia ishatoa taarifa na hata sababu pia za uwanja kuna muda kuwekewa udhibiti wa matumizi ni kutokana na uharibifu ambao umekuwa unafanyika kuanzia kwenye sehemu za kujisaidia, kwa maana kwamba kwenye maliwato kule kuna time serikali ishatoa malalamiko kwa kumbukumbu nzuri, watu wanang'oa koki, watu wanaharibu masinki na sisi sometimes wao tunakuwa wa kwanza kuja kuzungumza kuhusiana na miundombinu mibovu ya dimba la Benjamin Mkapa. Sasa hizi uwanja upo kwenye marekebisho. Yes, tuliambiwa kuna zoezi la kubadilisha viti, lakini ile ilikuwa haimaanishi kwamba ndo watu wawe na mandate ya kwenda kung'oa viti.
Watu wabadilishe kabla
Kwa hiyo kuna hayo mazingira na klabu ya Simba na yenyewe pia jana imetoa taarifa kuhusiana na tukio lile ambalo lilitokea na Simba wameweka wazi kwamba wao wataendelea kushirikiana na mamlaka husika ili kuhakikisha kwamba jambo hili linafanywa uchunguzi. Mitandaoni wanaonekana wamebeba viti, mashabiki wa Simba pia wanaonekana, ndio maana kuna jambo la uchunguzi
Mashabiki wa Simba. Unajua ndio hiyo nasema kuna vurugu mbili, kuna vurugu iliyotokea katikati ya uwanja.
ya uwanja.
Ile wamefanya wale jamaa.
Alafu sasa ile inawahusu CAF.
Ile inawahusu CAF.
Yaani CAF wao ndio watakuja
Ile pale kwenye dimba pale ile ni ya CAF. Sasa kuna ile iliyotokea kule juu jukwaani
jukwani.
Majukwani.
Sasa
ambayo pia hatujui ilianza kwa nini au ni sehemu gani walianza, lakini sijui kuona mwisho wanarusha viti watu wa Simba wanavitupa chini pale.
wanarusha viti, wanavitupa chini. Na
Kwa hatujui ni wale walianza kuwachokoza wao, hatujui.
kuchokoza. Na ni ulikuwa ugomvi wa aina gani ambao ukafika kwenye kung'oa viti?
Ndio kwenye kungoa viti ni nini kilianza Yaani kwamba haiwezekani mshinde hapo hapo mwanze kungoa viti wenyewe mwanze kutupa, hapana.
Hilo ndo swali jingine ambalo kidogo mwanzo kung'oa viti, mwanzo kutupa. Kwa hiyo kuna maswali mengi ya kujiuliza lakini tunasubiri kama ambavyo Exaudi amegusa lile ambalo lilitokea uwanjani ni jambo
Lile litakuwa
Ndio.
ambalo moja kwa moja alikuwa linahusu CAF.
la CAF ile.
Na kuzungumza kuhusu CAF, jana usiku pale Marrakesh nchini Morocco zilitoka tuzo za ubora kwa mwaka 2024 na Ademola Lookman, mchezaji huyu wa Atalanta na taifa la Nigeria, ameibuka kuwa mchezaji bora wa Afrika kwa mwaka 2024.
Nimeziona ndio.
Lakini pia vile vile kwa upande wa Barbara Banda Mzambia huyu yeye bwana ameshinda kuwa mchezaji bora kwa upande wa wanawake ndani ya mwaka 2024. Lakini Al Ahly ambao tunasemaga wa kawaida, hawa wameisha.
Klabu bora hiyo. Ah, we.
Kwenye hamasa tunatusiaga Exaudi, hawa bwana ndio timu bora ya mwaka 2024. Na jana niliwakumbusha Al Ahly tangu wameanza kuja hapa tunasema huyu wa kawaida
Kwa sababu hapa ana struggle kucheza.
hapa na struggle, lakini ni bingwa mara 4 wa Afrika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita.
Wa Afrika.
Ronwen Williams pia ameibuka kuwa mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani lakini pia vile vile golikipa bora wa mwaka barani Afrika. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya tuzo ambazo zilitolewa usiku hapo jana, na baadaye kuna Kipenga Xtra tutazungumza kwa undani zaidi, lakini pia tutakuwa tupo na bondia Dullah Mbabe, Abdalla Paz, tutakuwa naye tukizungumza naye, atakuwa na pambano tarehe 26 kule Bukoba. Kajipangaje? Watanzania wanatamani sana kuona this time watakuwa wamerudije. Instagram unanipata kama Ibra Kasuga.
Mimi naitwa Kisa Daniel kwa niaba ya Samson Charles na Exori Mtei. Bye bye.
Feelings, my feeling, my feeling make it. Eti baby kweli usiponiona pumzi na bananana. Eti baby kweli unaumisi utamu bananana. Eti baby kweli saka ndo hivyo, kwa nini twagombana?